Imebadilika, dunia imebadilika. Hapo awali kulikuwa na msemo unaosema tenda wema na uende zako, lakini kwa sasa unapotenda wema watu wanadhani unajionesha. Unapotenda wema, ile wema uliotenda kwako inageuka ni kikwazo kwa watu wengine. Mfano, kuna kijana alikuwa anafundisha Ekodime Sunday School. Huyo kijana akamwona mtoto wa kike wa miaka 10 akamsitiri. Mtoto alifukuzwa nyumbani kwao, akaja kwa mwalimu wa Ekodime usiku wa saa 3. Baba, wamenifukuza nyumbani. Akasema basi na mimi nimeshalala, ninachoka, kwa hiyo lala hapa nyumbani, kesho asubuhi mimi nitaenda na wewe kwenu. Jambo la kushangaza ni kwamba asubuhi ilipowadia, ilipofika, kijana alienda na mtoto, lakini familia ya ule fie wakageuza kwamba mwalimu wa Ekodime amemubaka yule mtoto. Habari za kusema tuende kupimisha zikakataliwa kabisa. Tuangalie kama mtoto aliguswa, alibakwa, wakakataa, hawawezi kufanya utafiti au uchunguzi wowote. Cha ajabu ni kwamba yule kijana, yule mwalimu wa Sunday School ameenda jela, amepiga zaidi ya miezi 3 4. Baada ya muda familia imepambana, imepambana, kijana wakamtoa. Sasa swali langu wapendwa, je, tuache kutenda wema? Napenda Waswahili wanaposema kwamba wema wako usizidi uwezo wako. Tunapokuwa ni watu wenye kufanana na dunia hii iliyoharibika, basi kiukweli ni kwamba changamoto tunazopitia sote, wengine wataanza kuonekana kwamba umungu haupo tena, wakati umungu upo na watu wa Mungu tupo, watu wa Mungu wapo. Unapotamani kuwasaidia watu wanasema unajionyesha, sijui unajiinua, na wale watu ambao ulitaka kuwasaidia wanatamani wakuangamize, wanatamani wakuue. Kwa hiyo mpendwa, tenda wema na uende zako. Lakini wema mwingine na kushauria, wema mwingine achana nao. Pale ambapo unaona kwamba nikitenda hivi vitaniletea kikwazo, vitaniletea jaribu, matatizo, basi achana nao. Shauria, baada ya kushauria chukua hatua mara moja, maana dunia ya sasa imeharibika. Angalia mtoto wako kula kwa mtu mwingine leo inakuwa ni tatizo. Mtoto atakuwa na njaa, unamtafutia chakula, lakini baada ya mtoto kushiba tu na ile chakula kaenda, akisikia tu kichwa kinamuuma, tumbo inamuuma, swali la kwanza, ulikula chakula wapi? Kwa Askofu Mathieu. Inakuja kuonekana kwamba mimi niliyetoa msaada wa chakula ninakuwa mchawi. Natamani maisha ya ule mtoto. Mungu atuhurumie sana. Bye bye.